Baba Mtakatifu Francisko tarehe 30 Septemba 2020 katika maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 1600 tangu alipofariki dunia Mtakatifu Jerome, padre na mwalimu wa Kanisa, amechapisha waraka mpya wa kitume unaojulikana kama Scripturae Sacrae Affectus, yaani waraka wa kitume juu ya upendo kwa maandiko matakatifu, miaka 1600 tangu alipofariki dunia Mtakatifu Jerome, padre na mwalimu wa Kanisa, aliyeweka maandiko matakatifu kuwa ni kiini cha maisha yake, mwaliko kwa waamini kupyaisha ndani mwao upendo wa kusoma, kutafakari na kumwilisha maandiko matakatifu katika uhalisia wa maisha yao. Huu ni urithi, tunu na amana ambayo Mtakatifu Jerome ameliachia Kanisa. Katika waraka huu Baba Mtakatifu anachambua historia na mchango wa Mtakatifu Jerome katika maandiko matakatifu, hekima ya Mtakatifu Jerome inayofumbatwa katika ushuhuda wake kwa Kristo Yesu aliyeteswa, akafa na kufufuka kwa wafu, upendo kwa maandiko matakatifu, masomo ya maandiko matakatifu yanayohitaji mwongozo makini ili kuweza kuyatafakari na hatimaye kuyatafsiri na kuyamwilisha katika uhalisia wa maisha ya mtu. Mchango wa Mtakatifu Jerome katika kutafsiri na kupanga Biblia ya Kilatini Vulgata, tafsiri yake kama sehemu ya utamadunisho. Mahusiano ya Mtakatifu Jerome na Kiti Kitakatifu cha Mtakatifu Petro, mwaliko wa kupenda kile alichopenda Mtakatifu Jerome, yaani maktaba ya maandiko matakatifu. Historia na mchango wa Mtakatifu Jerome, padri na mwalimu wa Kanisa, aliyezaliwa kunako mwaka 345 huko Stridone na akapata malezi na majiundo makini ya Kikristo. Alibahatika kumpata jalimu aliyemfundisha maandiko matakatifu kiasi cha kupenda kusoma na kulitafakari neno la Mungu. Kwa agizo la Papa Damasi wa Kwanza, kwa muda wa miaka 23 alifanya kazi ya kutafsiri na kupanga vitabu vya Biblia kwa lugha ya Kilatini maarufu kama Vulgata, iliyopitishwa na mababa wa Mtaguso wa Trento kwamba inafaa kufundishia imani. Alipenda na kuthamini sana maeneo matakatifu pamoja na mahujaji. Akaanzisha monasteri mbili kama kielelezo cha ukarimu na upendo kwa mahujaji waliotaka kutembelea katika nchi takatifu. Alipenda kusikiliza, kusoma na kuyatafakari maandiko matakatifu. Alithamini sana maisha ya ufukara, utawala bora, unyenyekevu, ukweli na uwazi. Mtakatifu Jerome aliwataka mapadri kuhakikisha kwamba mahubiri yao yanapambwa na rejea za neno la Mungu kama kielelezo cha ufahamu wa mafumbo ya Kanisa na mafundisho ya Kanisa. Mtakatifu Jerome alijitahidi sana kuyatafsiri na kuyafafanua maandiko matakatifu kwa kushirikiana na jumuiya yake, kielelezo makini cha dhana ya sinodi katika maisha na utume wa Kanisa. Alisimama kidete kulinda na kutetea mafundisho tanzu ya Kanisa dhidi ya wazushi wa nyakati zake. Mtakatifu Jerome alifariki dunia tarehe 30 Septemba mwaka 430 huko Betlehemu katika jumuiya aliyokuwa ameianzisha. Katika ujana wake alipenda na kuguswa sana na maandiko matakatifu katika lugha ya Kilatini kiasi cha kuacha chapa ya kudumu katika malezi na makuzi yake tangu ujanani. Masomo yake yalimwezesha kujisadaka bila kujiachia kwa ajili ya huduma kwa maandiko matakatifu kiasi kwamba akawa ni daraja kati ya kanisa la mashariki na magharibi. Alifahamiana sana na magwiji wa maandiko matakatifu nyakati zake. Hawa ni akina Mtakatifu Ambrosi pamoja na Mtakatifu Agostino, askofu na mwalimu wa Kanisa. Mababa wa Kanisa kwa nyakati tofauti wamempatia heshima Mtakatifu Jerome. Kwa mfano, Papa Benedikto wa 15 tarehe 15 Septemba 1920, miaka 1500 tangu alipofariki dunia Mtakatifu Jerome, alichapisha waraka wa kitume unaojulikana kwa lugha ya Kilatini Spiritus Paracletus, kwa kumwonyesha Mtakatifu Jerome kuwa ni mwalimu mahiri aliyefafanua barabara maandiko matakatifu. Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 katika katekesi zake alijikita katika mafundisho ya Mtakatifu Jerome. Papa Francisko kwa upande wake anapenda kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 1600 tangu alipofariki dunia kwa kujikita zaidi katika ujumbe wa mafundisho yake kwa kuanza na upendo wake kwa maandiko matakatifu. Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 katika wasia wake wa kitume Verbum Domini, yaani neno la Mungu, wa tarehe 30 Septemba 2010 alikazia amana na urithi wa Mtakatifu Jerome katika maandiko matakatifu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hekima kama sehemu ya vinasaba vya maisha ya Mtakatifu Jerome ilijikita zaidi katika upendo wa dhati kwa Kristo Yesu aliyeteswa, akafa na kufufuka kwa wafu.
Pili, alijisadaka bila ya kujibakiza kusoma kwa juhudi na maarifa ili aweze kung'amua mafumbo ya maisha ya Kikristo katika sala na tafakari makini ya neno la Mungu. Hii ni changamoto kwa wasomi na wanazuoni kutambua na kuthamini tunu msingi za maisha ya kiroho zinazofumbatwa kwa namna ya pekee katika upendo kwa Mungu kuliko matamanio ya mambo ya kidunia. Alijipambanua katika mchakato wa huduma ya ukweli na kwa msaada wa Roho Mtakatifu akabahatika kupata ukomavu wa ndani. Mtakatifu Jerome, wanasema Waswahili, alikuwa na mahaba na upendo mkubwa kwa maandiko matakatifu yaliyomwezesha kumfahamu Kristo Yesu. Ndiyo maana anasema kutojua maandiko matakatifu ni kutomfahamu Kristo. Hii ina maana kwamba maandiko matakatifu na mapokeo hai ya kanisa ni muhimu sana katika mchakato wa kumfahamu Kristo Yesu aliyeteswa, kafa na kufufuka kwa wafu. Leo hii, anasema Baba Mtakatifu Francisko, kuna haja ya kugundua tena katekesi, sanaa na umahiri wa kuhubiri kwa kuchota utajiri katika taalimungu na maandiko matakatifu kama chemchemi ya maisha ya kiroho inayowawezesha waamini kuwa ni mashuhuda wa ukweli, uongofu wa ndani na ujasiri wa kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Mtakatifu Jerome na somo la maandiko matakatifu. Mwenyezi Mungu amejifunua kwa njia ya maandiko matakatifu na kanisa kwa njia ya mapokeo hai na kwa msaada wa Roho Mtakatifu linatoa tafsiri sahihi ya maandiko matakatifu, jambo linalohitaji utii wa kiimani. Huu ni mwaliko wa kusoma na kutafakari maandiko matakatifu ili kuweza kutambua makusudi ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye kuweza kumpenda Mungu kwa dhati. Si kila wakati mwamini anaweza kuyafahamu maandiko matakatifu. Kumbe kuna haja ya kuwa na mtumishi mwaminifu, hodari na mahiri atakayewasaidia ndugu zake katika Kristo Yesu kufahamu amana na utajiri unaobubujika kutoka katika maandiko matakatifu. Hivyo basi kuna haja ya kujibidiisha kusoma maandiko matakatifu ili kuyatafsiri vema kama ilivyokuwa kwa Filipo na towashi Mkushi. Filipo alimsaidia towashi Mkushi kufahamu mafumbo ya maisha ya Kristo Yesu kwa kumfafanulia mambo msingi katika maandiko matakatifu. Hapa kuna haja ya kujifunza kwa kina na mapana muswada wa maandiko matakatifu, tafiti za mambo ya kale na tafsiri sahihi ya historia ili kuwa na ufahamu sahihi wa maandiko matakatifu ambayo Mwenyezi Mungu ndiye mwandishi wake na umekabidhiwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kumbe Biblia ni roho ya taalimungu na msaada mkubwa kwa maisha ya Kikristo, na kwamba tafsiri sahihi ya maandiko matakatifu inapaswa kuongozwa na ujuzi maalumu unaotolewa na taasisi za sayansi ya maandiko matakatifu. Wanafunzi wa taalimungu wanapaswa kupewa ujuzi utakaowasaidia kuyafahamu maandiko matakatifu. Baba Mtakatifu Francisko anasikitika kusema kwamba wanafunzi wa taalimungu wanapewa ujuzi kidogo sana wa kuweza kuyafahamu na kuyatolea ufafanuzi maandiko matakatifu. Somo la maandiko matakatifu halina budi kupewa kipaumbele cha pekee kwa majando, kasisi na makatekista, bila kuwasahau waamini walei kama matunda ya hekima, matumaini na maisha. Waamini wanapaswa kuwa na uelewa na ushiriki makini katika maadhimisho ya fumbo la Ekaristi Takatifu. Kwanza kabisa ni ufahamu wa liturujia ya neno la Mungu ambayo kwa Mtakatifu Jerome ni mwili na mafundisho ya Kristo Yesu. Familia za Kikristo zijibidiishe kufundisha na kuwarithisha watoto wao amana na utajiri wa maandiko matakatifu. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko kwa njia ya barua binafsi Motu Proprio Aperuit Illis ameanzisha Dominika ya Neno la Mungu itakayokuwa inaadhimishwa kuanzia sasa kila mwaka Jumapili ya tatu ya kipindi cha mwaka wa Kanisa. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu kwamba Jumapili hiyo itakuwa ni fursa kwa watu wa Mungu kujenga utamaduni wa kusoma, kutafakari na kumwilisha neno la Mungu katika uhalisia wa maisha yao. Utambulisho wa Wakristo unafumbatwa kwa namna ya pekee katika mahusiano ya dhati kabisa kati ya Kristo Yesu mfufuka, maandiko matakatifu na jumuiya ya waamini. Ndiyo maana Mtakatifu Jerome anasema kutojua maandiko matakatifu ni kutomfahamu Kristo. Baba Mtakatifu anasema wazo la kuanzisha Dominika ya Neno la Mungu lilimwijia mara baada ya maadhimisho ya mwaka mtakatifu wa Jubilei ya huruma ya Mungu ili kuendeleza majadiliano kati ya Mwenyezi Mungu na waja wake, mwaliko wa kuendelea kulipyaisha kanisa kwa amana na utajiri unaobubujika kutoka katika maandiko matakatifu.
Leteni nisome Injili ya Mathayo pia Marko, nisome Luka, nisome pia Yohane, na vitabu vyote vipatikanavyo Agano Jipya.
Tafsiri ya Biblia kwa lugha ya Kilatini maarufu kama Biblia Sacra Vulgata ni matunda ya kazi ya mikono ya Mtakatifu Jerome, padri na mwalimu wa kanisa aliyejitahidi kutumia vyema ufahamu wake wa lugha ya Kigiriki na Kiyunani na hatimaye kuandika Biblia kwa lugha ya Kilatini, chemchemi ya utamaduni na sanaa ya Kikristo. Hii ni amana na utajiri mkubwa sana kutoka kwa Mtakatifu Jerome kwa ajili ya kanisa. Biblia inaweza kutumika kwa ajili ya masomo, mahubiri na mijadala ya hadhara. Mtakatifu Paulo wa Sita, kwa kuzingatia ushauri wa mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani, alipitia Biblia ya Vulgata, na kunako mwaka 1979 Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akaridhia machapisho ya Vulgata mpya. Baba Mtakatifu anasema tafsiri ya Biblia Sacra Vulgata katika lugha ya Kilatini ni matunda ya utamadunisho kwa ajili ya kulitajirisha kanisa kwa lugha mbalimbali, na kwamba bado kuna hitaji muhimu la kuhakikisha kuwa Biblia inatafsiriwa katika tamaduni mbalimbali za watu katika ulimwengu mamboleo ili kujenga na kudumisha utamaduni wa watu kukutana. Hadi sasa Biblia imekwisha kutafsiriwa katika lugha zaidi ya 3,000 sehemu mbalimbali za dunia, kazi na juhudi kubwa iliyotekelezwa na wamisionari kwa nyakati mbalimbali. Lengo ni kuweza kuwafikia watu wa Mungu kwa njia ya neno la Mungu. Hata hivyo, bado kuna haja ya kuongeza juhudi katika kutafsiri maandiko matakatifu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mtakatifu Jerome alikuwa na uhusiano wa pekee na Kiti Kitakatifu na alijisikia kuwa ni sehemu ya raia na padri chini ya uongozi wa Papa Damase, alifa wa Mtakatifu Petro, msingi wa kanisa la Kristo Yesu, kielelezo cha umoja wa kanisa. Mtakatifu Jerome alipambana sana na wazushi wa nyakati zake, akajipambanua kuwa ni mtetezi wa imani, mpenda ukweli na amani inayobubujika kutoka kwa Kristo Yesu. Hii ni amani inayowakirimia waamini uwezo wa kukutana na Kristo Yesu, chemchemi ya amani duniani inayowaunganisha watu na wala si kusababisha vita na ghasia. Baba Mtakatifu anakaza kusema ulimwengu mamboleo unahitaji dawa ya huruma ya Mungu, umoja na mshikamano wa udugu wa kibinadamu kwa kupendana kama ushuhuda wa kuwa ni wanafunzi wa Kristo Yesu.
Umekuwa msaada wakati wa magumu, umekuwa faraja pale penye huzuni na penye kushindwa, ulinishika mkono, nikasimama, nikatembea, nikasonga mbele.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anahitimisha waraka mpya wa kitume unaojulikana kama Scripturae Sacrae Affectus, yaani waraka wa kitume juu ya upendo kwa maandiko matakatifu, miaka 1600 tangu alipofariki dunia Mtakatifu Jerome, padri na mwalimu wa kanisa, kwa kualika waamini na watu wote wenye mapenzi mema na hasa zaidi vijana wa kizazi kipya kujichotea utajiri, amana na urithi mkubwa kutoka katika maktaba hii kuu ya maandiko matakatifu ili kuboresha imani na maisha yao ya kiroho. Waamini watoe kipaumbele cha pekee katika kusoma, kutafakari na hatimaye kuyamwilisha maandiko matakatifu katika uhalisia wa maisha yao. Vijana waoneshe kiu ya kweli za maisha ya kiroho kwa kuondokana na ujinga wa kutoyafahamu maandiko matakatifu. Waamini wajifunze utaalamu na sanaa ya kutafsiri na kuyatamadunisha maandiko matakatifu katika maisha yao. Vijana wajifunze amana na utajiri wa historia na tamaduni zao kwa kumwangalia Mtakatifu Jerome ambaye alijipambanua kwa kuwa kama maktaba ya Kristo Yesu, maktaba endelevu hata baada ya miaka 1600 bado inaendelea kuwafundisha waamini upendo wa Mungu unaowawezesha kukutana na Mwenyezi Mungu.
Watu waguswe na tasawufi ya maisha yake, wajenge ndani mwao kiu ya kutaka kumfahamu Mwenyezi Mungu aliyejifunua kwa njia ya maandiko matakatifu. Bikira Maria ni mfano bora wa kusoma, kuyatafakari na hatimaye kuyahifadhi katika sakafu ya moyo wake. Bikira Maria aliyafahamu fika maandiko matakatifu, mwaliko kwa waamini kujiaminisha chini ya ulinzi na tunza Bikira Maria ili aweze kuwafunda namna bora zaidi ya kusoma, kutafakari na kusali mbele ya Mwenyezi Mungu anayeendelea kujionyesha katika maisha ya waja wake. Kutoka studio za Radio Vatikani, mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Nimepata baraka kwa kusoma maandiko yanayotufundisha kumjua Mungu Baba Muumba. Nimepata baraka kwa kusoma maandiko